Nikusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema na leo tunataka tujifunze jambo. Leo tunaenda kuangalia tunapoota ndoto ya karata ina maana gani. Inawezekana wewe unaona karata kwenye ulimwengu wa roho ina maana gani? Kwanza kuna ufafanuzi ambao tunaenda kutoa kulingana na nini unachokiona kwenye ndoto. Sababu ili uweze kutafsiri ndoto lazima uone ni kitendo gani, ni mazingira gani, ni watu gani waliohusika na walikuwa wanafanya kwa namna gani na ni nini kilitokea mwisho. Ukiota ndoto ya karata, karata kwenye ulimwengu wa roho ni machukizo au kitu kinachomchukiza Mungu au kamari au mpango usio halali wa Mungu. Ukiona watu unaowajua wanacheza karata na wewe upo unawaangalia, jua kuna mipango ya siri hao watu wapo wanaipanga kinyume na maisha yako. Mipango mibaya ipo inapangwa kinyume na maisha yako. Ina maana ni kama mchezo mbaya, mchezo mchafu upo unapangwa wa kuja kukuangusha kwenye tatizo. Sasa ukiona wewe umehusika na wewe unacheza, ina maana hicho kitu umekubaliana nacho, huenda matendo yako, maamuzi yako, au wale watu umekubaliana nao wewe muda mwingine bila kujua. Kwa hiyo Mungu anakuonya kwamba hichi kitu hata kama unashiriki au hata ama watu unashiriki nao, ina maana si watu sahihi na mpango wanaoifanya si mipango sahihi. Sasa ukiona umecheza nao na umefungwa, ukiona umecheza nao na umefungwa wewe, basi jua wamefanikisha kukudhuru, wamefanikisha kukudhuru. Lakini ukiona umecheza nao na umeshinda, inaonyesha ni kweli unacheza kitu kibaya, lakini mwisho wa mwisho unaweza kuja kuwaepuka wasikuletee madhara. Lakini ukiona hizo karata unazirudisha kwao, ina maana unaachana na mchezo, unawarudishia wao na unaondoka, ina maana umeweza kuepuka na ile ajenda ya adui inayolenga kutaka kukuingiza kwenye matatizo. Mfano, unaweza ukute kuna mipango ya watu wanataka uhusike kwenye jambo fulani au wakuite sehemu fulani, au ni msibani au ni kwa watu unaenda, lakini kumbe kuna mabaya wamepanga. Unapoona karata, jua kuna baya limeandaliwa. Unapoona soda, labda unaenda unaona umefika hayo mazingira, unaona umepata soda au unakupa soda au amekuandalia soda, jua ni mpango mubaya. Ina maana soda ni kitu ambacho kinaleta sumu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa vitu vyovyote ambavyo si asilia kwenye ulimwengu wa roho, vile vitu ni chemical, ni vitu ambavyo vinaleta madhara, vinavyoweza kuleta athari za kiafya, athari za maisha yako na athari za kiroho. Kwa hiyo hiyo ndo inamaanisha ni sawa mtu unaoona wanacheza kamari, labda wanacheza dubi au wapo wanabet kwenye ulimwengu wa roho. Yote hiyo ni michezo michafu ambayo Mungu hairuhusu. Kwa hiyo unapoona kwenye ulimwengu wa roho unahusika kwenye mchezo baadhi ya ambao sio, na maana unafanya machukizo. Ukiona watu wanafanya na wewe unawashuhudia, jua kuna mipango ya giza na mibaya inapangwa juu yako. Ukiona wewe unahusika, ina maana umekubaliana nao. Ukiona umeferi kwenye karata hizo au kwenye mchezo wa kubeti, basi wewe umepata madhara. Ina maana kile kitu anachokipanga kitakutokea kabisa na watafanikiwa kukutendea kitu kibaya. Lakini ukiona umecheza na umewashinda, basi jua moja kwa moja ni kweli mabaya yalipangwa juu yako, lakini mwisho wa mwisho utakuja kuyaepuka ukirudi kwenye misingi ya kimungu, au Mungu ataweza kutengenezea mazingira ya kuja kuepuka na hiyo ajenda ya adui. Muda mwingine unaweza kuona unacheza karata, lakini unaona umevaa nguo ziko uchi au nguo hazijakaa vizuri kukuweka kwenye hali ya heshima. Basi jua huo mchezo unaopangwa ni kwa ajili ya kukudhalilisha, kwamba kile kinachopangwa ni kwa ajili ya kukudhalilisha. Ukiona unacheza karata alafu unalia, basi jua huo mpango utaleta machozi. Ukiona unaleta ni mchezo alafu kuna jambo limetokea, labda umepata hasara, basi Moja kwa moja jua huo mpango utatengeneza hasara. Au mlikuwa mnacheza, unashangaa mlikuwa mnaweka na hela kabisa, mnacheza na hela, alafu hela yako imeliwa. Basi jua hicho kitu kinachoendelea na kinachopangwa au na wewe unachohusika, ina maana kitaleta hasara, lakini pia ni machukizo mbele ya Mungu. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa hili jambo lizingatie, lielewe, lifahamu, lifanyie kazi. Kama Mungu akiwa amezungumza na wewe kwa mchezo wa karata, usichukulie poa. Usichukulie poa. Ina maana unacheza mchezo mchafu ambao utaleta madhara kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Shalom.